Sasa sisi ni club kubwa ambayo sasa hivi na viongozi ambao IQ zao bwana, ndio maana nimeanza kuona maandiko mtandaoni. Bwana, watu msiwachukulie poa hawa, mnaona kama nini na nini, hawa watu ni hatari. Engineer Hersi Said, Arafat Haji na wale wajumbe wa kamati ya utendaji plus afisa mtendaji wetu mkuu, hawa watu ndugu yangu hapa kichwani. Kama watu hawatashtuka mapema, ubingwa wa ligi unaweza ukawa miaka 10 na tutaleta back to back pia kombe la Afrika hapa kichwani, kwa sababu ni watu ambao wako very smart kwenye maamuzi yao. Kila decision ya Yanga Africa ukiifuatilia vizuri unaona smartness ndani yake. Kwa hili jambo baada ya kutokea hata barua ilipokuja, watu hawajakurupuka. Wamesema let's wait, tutakwenda kukutana Monday, tutakwenda kutumia common sense kuijibu hii, alafu tutaappeal.
Kwa leo mnawajibu Au mna appeal?
kabisa kaka. Yes. Ndio nasema tutapata nafasi ya kuipitia, baada ya kuipitia tutaangalia namna nzuri ni ipi ya kudili na hili jambo. Lakini ambao tumelichukua na tunawaambia mashabiki wetu, swala mafataki na moshi tuliacheni, tusitafute sababu ya sisi kunyimwa nafasi ya kuhodhi mchezo wa pili hapa nyumbani. Kwa hili tuliacheni, wala halihitaji justification wala maelezo.
Unajua kile chuo kile tulichokisoma kile, ukiwa mwandamizi mkuu, yani kwa hiyo kauli yako malaki tayari finali mshatinga.
Shehe, sisi tulipoambia watu msimu huu target yetu tunataka tufike robo finali. Yakaibuka madundu akasema hawa wanaota hawa. Michuano ya Afrika mnaijua yenyewe kwa uzoefu upi? Tukasema twende. Tumefika nusu finali, tukaambia robo finali sisi tunakwenda nusu. Tena inapangwa draw ile na Rivers. Yanga tukapiga makofi. Tukasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Niliona mmeshangilia
watu wakaanza. Hey, wameshangilia. Rivers atawapiga nje ndani tena. Watapoteza umakini. Tukawaambia tulieni, hii ni Young Africans ya Engineer Hersi Said. Tulieni. Amekandwa mtu kwake, tukafuzu Benjamin Mkapa. Tumekwenda sasa. Tunawaambia sasa hivi tunawaza namna gani ya kucheza fainali mechi ya mwisho nyumbani. Mnaona kama utani.